Crossover to the ruling party UDA. Speaking when he received defectors from the former ruling party KANU, UDA Secretary General Cleophas Malala said UDA is marketing itself and that the affiliate party is not interested in folding up should not be worried. The party has also told Kenyans to ignore the planned mass action, as Emmanuel To reports.
UDA,
For the second day running, the UDA party headquarters was a busy zone as the party Secretary General Cleophas Malala led the raid that saw more members sign for the UDA party. And while receiving a section of renegade KANU party members, the UDA Secretary General announced the party was now changing tack and would be going for the members of the parties which have refused to fold.
Sisi hatuitishi vyama, tunaitisha wale wanachama wa hizo vyama wajiunge na sisi. Kama mtavunja chama, tutaongea na wanachama wenyu. Tutazidi sisi tunataka watu, hatutaki, we are not interested with the buildings.
Malala reiterated that they would not be forcing any party to fold, adding that the process is voluntary.
Hatushurutishi chama chochote kuvunjwa. Sisi tunaongea na wale ambao wanaifanya kwa hiari, kwamba ukiona kwamba mawazo ya chama chako na mawazo ya UDA inaambatana, basi ya ushurutishi unakuja unajiunga na chama cha UDA.
Amani National Congress Party linked to the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, National Assembly Speaker Moses Wetangula's Ford Kenya, Pamoja African Alliance Party and Maendeleo Chap Chap have resoundingly rejected the push to fold, saying it will be against the spirit of multipartyism. The defectors have now promised to work with the government.
Tumejitolea mhanga, rais na naibu wako, kusema ya kuwa tuko ready kufanya kazi na nyinyi kwa maofisi yenu, kwa chama hiki, ili tulete ile talanta yetu yenye tumetoka nayo huku kwa Jogoo, tulete ndio tujenge hii chama ikuwe chama yenye iko hata na msingi bora zaidi kuliko vile iko.
On Tuesday, the UDA party swallowed 6 parties, including Chama cha Mashinani, Umoja na Maendeleo Party, Farmers Party, National Agenda Party of Kenya, Economic Freedom Party and Chama cha Kazi. The leaders cautioned Kenyans to shun calls by Azimio to hit the streets next Monday.
Hakuna holiday itapatikana on a Monday. Monday is a working day. Watu waamke waende kazini, watoto waamke, kama watakuwa after mama watakuwa warudi shuleni, warudi shuleni.
About Monday, tafadhali wa Kenya, it is an insurrection. Don't be lied about that there is anything that will come good out of that day. It is called an insurrection. And you can't say you'll walk to State House. Who will allow you?
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
In business tonight, trust to manage Hustlers Fund saving.